Pokea leo baraka za Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Mungu akubariki na kukulinda.
Amen.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen.
Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Ninakutamkia ukawe nuru na nuru ya Bwana ikatawale maisha yako. Giza, ukiwa, utupu, mashaka, hofu, usingizi bandia, uchovu bandia, ukuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ambao umewekewa uzito katika maamuzi, umekuwa mzito wa kuamua, umekuwa muoga wa kufanya biashara, umekuwa muoga wa kuomba kazi, umekuwa muoga wa kufanya kazi, umekuwa mzito wa maamuzi. Ninakemea hiyo roho iliyotoka kuzimu ambayo imetumwa na washirikina kukufunga. Watoto wako ambao wamekuwa wazito wa kusoma, wamekuwa wakipata usingizi wa wapo shuleni, wamekuwa hawawezi kusoma wala kuyashika mafundisho ya shuleni, lakini ni wazito hata wanapokuwa kanisani. Ninawaombea kwa jina la Yesu wakawe wepesi na wakawe nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Bwana linasema katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, na ndani ya Kristo iko nuru, nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuishinda. Wewe ukawe nuru. Ishara ya nuru inapoinuka, giza halina nguvu. Hata giza lingekuwa kubwa kiwango gani, hata giza lingekuwa kubwa kiwango gani, nuru yako ikawa ndogo sana, nuru haitazidiwa na giza. Nuru yako itaonekana tu katikati ya giza totoro. Uonekane kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Na kuombea recognition kazini, na kuombea recognition ofisini, ukapandishwe cheo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukapandishwe cheo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukaonekane ile presentation uliyoifanya ofisini, ukaonekane kwa jina la Yesu. Wewe uliyemaliza mitihani ya chuo, majibu yakatoke vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukapate kibali kwa wakufunzi wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe uliye mgeni katika nchi ya ugeni, Mungu akukumbuke. Ukiwa mashaka, hofu, utupu, kutengwa, vyote ninavikemea na kuviondoa kwako. Ninakuombea ujasiri siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shalom, shalom.